Hali gani na karibu Viwanjani. Yes, ikiwa ni mwisho wa wiki tunakwenda kuangalia yote ambayo yametokea takriban wiki nzima na yale ambayo yanakwenda kutokea kwa wikendi hii. Mimi naitwa Ahmed Ali, tuna mengi ya kuangazia na kubwa kabisa ni kuhusiana na mechi ya kuwania kufuzu kwa michuano ya CHAN Tanzania dhidi ya Sudan ni Jumapili hii. Na kwenda kuangalia kiundani kabisa kuelekea mchezo huo muhimu kabisa kwa timu ya taifa ya Tanzania. Mbali na hayo, tutakwenda kuangalia Yanga kuelekea mechi yao ya marudiano dhidi ya Zesco, ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Hali kadhalika Azam FC na wao wana kibarua na mechi yao ya marudiano dhidi ya Triangle. Tutakwenda pia kuangalia kiundani kuhusiana na mechi hiyo, lakini pia tutatupia jicho ligi kuu soka Tanzania bara. Simba iko mawindoni wakijiandaa na mechi yao dhidi ya Kagera Sugar. Kumbuka tu hii ni mechi muhimu na mechi ngumu kwa Simba kwa sababu wana historia mbaya na Kagera Sugar. Mbali na hayo, utakwenda kuangalia kibarua cha kocha Zinedine Zidane, hali bado ni tete ndani ya klabu ya Real Madrid baada ya kuanza vibaya La Liga, lakini pia baada ya kufungwa magoli matatu kwenye mechi ya kombe la Ulaya kwa maana ya UEFA Champions League. Mbali na hayo, takwenda kuangalia tuzo ya mwanasoka bora wa dunia Ricardo Kaka ametoa maoni yake kuelekea tuzo hiyo. Yote hayo ni ndani ya Viwanjani hii leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, siko peke yangu, niko na mchambuzi wangu Rashid Seif pamoja na mgeni wetu wa leo Seif Khamis Gulamali. Yeye ni mdau mkubwa wa soka lakini pia ni mbunge wa jimbo la Manonga kule mkoani Tabora. Ametembelea leo hii, tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mpira wa miguu lakini pia kuhusiana na shughuli ambazo anazifanya jimboni kwake za mpira wa miguu kupitia Gulamali Cup. Bwana, mambo vipi mzee?
Haya, swali sasa.
Sijakuona tena tangu tumeachana Misri mara ya mwisho.
Yeah, ni kwa sababu ya majukumu ya jimboni. Yes.
Mambo yanaenda lakini baada ya mechi ya mwisho ile ya Algeria kupigwa zile goli mbili zile, sikuona, sijui ulipitia wapi.
Mambo yanaenda vizuri tu mzee. Ilikuwa ile baada ya kupigwa tulipoteana kidogo.
Milango mingi alafu pale Salaam.
Milango mingi na miji mkubwa ule.
Haya bwana, karibu tuanze kuangalia timu ya taifa ya Tanzania ikiwa kambini muda huu ikijiandaa na mechi ya kuwania kufuzu fainali za michuano ya CHAN ambayo itafanyika mwakani pale Cameroon. Taifa Stars ipo kambini ikijiandaa na mchezo huo ambao utapigwa saa 1 usiku kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Rashid Sefu, vijana hao wanajipanga panga namna hiyo kuelekea mechi hiyo, lakini mashaka ya Watanzania wengi ni kukosekana kwa mshambuliaji kiongozi pale mbele. Safu ya washambuliaji yuko Chilunda, hayuko vizuri sana tangu kuanza kwa ligi, bado hajarejea Chilunda yule, lakini pia yuko Idinado ni mzuri, lakini huwezi kusema ni mshambuliaji kiongozi, yani kuna shida pale mbele. Tunaelekea kwenye mechi hii dhidi ya Sudan, ni lazima tushinde.
Ni tatizo kubwa sana na unajua bahati mbaya sana kwenye hii michuano ya CHAN tunakuwa tunatumia zaidi wachezaji ambao wanashiriki ligi za ndani, kwa maana hatutomuona Mbwana Samatta, hatutomuona Simon Happygod Msuva, tutaona tu wachezaji ambao wanashiriki ligi za ndani. Ukirudi katika mchezo uliopita dhidi ya Kenya, alikuwepo John Raphael Bocco, alikuwepo Salim Aiyee ambao wote wanakosekana kutokana na majeraha ambao wameyapata. Lakini unajaribu kutazama kuna wachezaji ambao wapo akiwemo umemtaja hapo Shabani Idi Chilunda ambaye so far hayupo katika kiwango ambacho tunategemea anaweza kuisaidia timu, bado hajaregain form yake. Ndio maana hata kwenye kikosi cha Azam bado anakosa nafasi ya kwanza kwenye kipindi cha kwanza, na kuna tukio ambalo limetokea katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Triangle United baada ya kuingizwa ndani ya dakika 10 akatolewa na mwalimu kutokana na kutofuata maelekezo ambayo mwalimu amemgaia. Lakini ndiyo option ambayo mwalimu amekuwa nayo kumuita mchezaji yeye pekee kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu ukiacha John Raphael Bocco na Salim Aiyee, msimu uliopita hakuna mshambuliaji ambaye anaweza kwenda kumkauti ambaye ni raia wa Tanzania amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima umuite mchezaji kama Shabani Idi Chilunda kwa sababu ana experience, ametoka nje, amerudi, ana uzoefu fulani, ingawaje bado nidhamu yake katika kufuata maelekezo ya mwalimu hayakuwa vizuri sana. Lakini yupo Ayub Lianga ambaye naturally wanapenda kumtumia katika eneo la ushambuliaji, lakini bado ana matatizo katika eneo la ushambuliaji kwa sababu ana enjoy zaidi akitokea pembeni Akiwa Coastal Union. Kwa hiyo hii ni kizungumkuti na hata records zinaonyesha kwamba kwenye michuano ya CHAN bado hatujafunga goli. Dhidi ya Kenya tulienda suluhu mchezo wa kwanza, mchezo wa pili pia tukapata suluhu. Kwa hiyo bado records zinatubana katika eneo la ushambuliaji. Katika eneo la ulinzi mwalimu amejitahidi, lakini sijui namna gani ambavyo mwalimu atajaribu kutatua hii changamoto ya eneo la ushambuliaji, na hili tatizo la kumkosa John Raphael Bocco, Salim Aye linaongeza tatizo kwenye eneo la ushambuliaji la Taifa Stars.
Gulamali.
Naam.
Timu ya taifa ya Tanzania hiyo ikijiandaa na mechi yake dhidi ya Sudan, mtazamo wako, maoni yako kuelekea mechi hii?
Kwanza kabisa niseme tu kwamba Sudani si wabaya. Timu ya Sudani ni timu nzuri, na hasa ukizingatia kwamba ni katika timu zilizokuwa zikifanya vizuri sana siku za nyuma za hivi karibuni. Kwa hiyo si wa kuwadharau kama ambavyo tunaweza tukawachukulia katika ukanda wetu, ukawalinganisha labda na Burundi na nchi kama labda inaweza zikawa zinakwenda karibu na Uganda. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri, so ya kubeza automatically. Kwa hiyo katika kuangalia hii mechi ni tough, na hasa ukizingatia wachezaji wanaotumika pale ni wale wanaotoka kwenye ligi ya ndani. Na ukiangalia timu ile ya Sudani wanaundwa na timu kutoka zile Al Hilal, Al Merrikh na timu zingine ambazo zimekuwa pia na historia nzuri kwa club za Tanzania, kwa maana ya siku za nyuma huko tulipokuwa tukishindana katika ile klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tumekuwa na hata klabu bingwa Afrika, kwa hizi timu zimekuwa zikitutoa mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza kuona ligi ya Sudani inashabiana, inakaribiana competition kidogo na ligi za ukanda ule wa nchi za Northern Africans, kwa maana ya Egypt na Libya na nchi kama vile Algeria. Ni kama wanafuata ile model ya uchezaji wao. Kwa hiyo sisi kama kwa sababu wachezaji wetu wengi wanaundwa kutoka hivi vilabu vyetu vya Azam, SP, Azam, Simba, Yanga, lakini pia unaona wachezaji wengine kutoka kwenye timu ya Polisi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni tough, ni mechi ngumu ambayo inahitaji maandalizi ya kina. Kwa sababu tukiangalia kwamba kutokana na maandalizi haya na tumetoka kwenye michuano hii ya juzi kucheza na Burundi, inawezekana kidogo tuka gain experience, kwa sababu pia tuna beki nzuri, tuna goalkeeper mzuri Juma Kaseja na rekodi nzuri katika soka la Tanzania, lakini pia la Afrika. Kwa hiyo pia tuna beki nzuri. Ni swala tu la na aina gani ya mpira tutakwenda kuutumia dhidi ya timu hii ya Sudani.
Tunaweza kunufaika na vurugu za Sudan. Hali si shwari kule tangu wafanye mapinduzi ya rais wao. Tunaweza tukafaidika na hilo?
Of course kunufaika papo, kwa sababu ukiangalia kutokana na kutokutulia kwa nchi yao, kwa maana ya kuwa kuna vurugu za hapa na pale ambapo wamemuondoa rais wao Omar Bashir. Lakini pia panakuwa na ile tension ya uongozi pia wa shirikisho la soka la Sudani. Kwa hiyo wanakosa, na hasa nimepata taarifa kwamba hii mechi hata ya marudiano nafikiri inaweza kuchezwa Kampala kama sikosei. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama mechi itachezwa Kampala, manake kwao kule hawatojipanga vizuri. Na sisi na Kampala, manake Uganda ni kama vile Tanzania, kwa sababu mazingira na tumeshazoea Ni nyumbani.
ni nyumbani.
Kwa hiyo tunaamini mechi zote mbili ni kama tunazicheza nyumbani. Kwa hiyo ni swala zima tu la sisi kujipanga na kutake advantage ya vurugu katika nchi yao, kwa sababu hakuna utulivu tena, na kama hakuna utulivu manake ni sisi nafasi yetu kupitia hapo. Kwa hiyo tunaweza tukapata kufuzu au kuwafunga nje ndani kama tutajipanga vizuri na kuchukua hiyo kama opportunity kwetu.
Tuingiaje kwenye mechi hii, Rashid Sefu? Tumezoea Etienne mara nyingi anatumia viungo wengi, hata kama ni mechi ambayo tunahitaji kushinda, lakini viungo wanakuwa wengi, viungo wakabaji wanakuwa wawili, yani mechi inakuwa ngumu. Tuingiaje kwenye hii mechi kuhakikisha kwamba mapema tu tunamaliza shughuli nyumbani?
Unajua kuingia kwenye mechi inategemea tuangalie madhaifu ya timu katika michezo ambayo yamecheza karibuni. Katika eneo la ulinzi tumeonekana tukicheza vizuri zaidi, na ndio maana kwenye hii michuano ya CHAN bado hatujaruhusu kufungwa, lakini ukienda kwenye eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo limekuwa tatizo kwa mwalimu. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa mwalimu kuona namna gani ambavyo anaweza kuifanya safu yake ya ushambuliaji iwe na makali kiasi ambacho tunapoenda kucheza katika home ground tuwe na hiyo faida ya kutumia uwanja wa nyumbani na kuhakikisha kwamba tunaondoka na matokeo. Sasa mwalimu Etienne kama ulivyosema huwa anaenjoy zaidi kutumia viungo. Unaweza kumuona anamweka Idinado, Hassan Dilunga, Abubakar Salum Sure Boy, Jonas Mkude, wote wanacheza katika eneo la kiungo na huwa anachagua viungo wawili na mara nyingi anategemea zaidi mabeki wake wa pembeni kupanda, lakini this time mchezaji kama Hassan Kessy hayupo. Obvious choice ya kwanza atakuwa ni kwa Haruna Shamte ambaye mchezo wake dhidi ya Burundi hakucheza vizuri zaidi na bado si mchezaji ambaye offensively unaweza kumtegemea akawa anaweza ku overlap Na kwenda kuisaidia timu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo nategemea mwalimu maybe atabadilisha approach ya kuingiza kupunguza idadi ya viungo na kuongeza washambuliaji, kwa sababu aina ya mpira ambao anaucheza na aina ya wachezaji ambao anawategemea zaidi kwenye mashambulizi ambao ni fullbacks. Kwa Azam FC anao Nicholas Wadada, anaye Bruce Kangwa, lakini kwenye timu yetu anamtegemea Gadiel, mara kadhaa pia Mohamed Hussein Tshabalala ambaye kwenye ushambuliaji yupo vizuri, lakini upande wa kulia Haruna Shamte bado ameshindwa ku prove katika mchezo ambao amepewa nafasi. Kwa hiyo ni bora apunguze kiungo, ajaribu kwenda na approach ya kutumia at least washambuliaji watatu katika eneo la mwisho ili kuhakikisha kwamba eneo la ushambuliaji linakuwa hatari zaidi, kwa sababu hatuna yule mtu ambaye unasema ni clinical. Kwa hiyo kama hatuna clinical, tunaweza tukatumia washambuliaji wa pembeni wakawa na wao wana chanzo pia ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwangu naamini mwalimu ana nafasi ya kubadilisha approach ya mchezo ili tufanye mchezo kuwa rahisi kutokea mchezo wa kwanza. Yaani lengo la mchezo wa pili kuwa rahisi ni namna ambavyo tutakavyocheza mchezo wa kwanza. Kama tutaenda na approach ya kutaka kucheza kujaza viungo wengi alafu tukashindwa kutengeneza nafasi, obvious tutaenda kufanya mchezo utakuwa mgumu kama watu walivyofanya dhidi ya Kenya. Kwa hiyo hii ni nafasi ya mwalimu pia kubadilisha approach ya uchezaji wake.
Haya, Tanzania iliwahi kushiriki michuano ya CHAN miaka 10 iliyopita, ni mwaka 2009 pale nchini Ivory Coast. Kumbuka tu hayo ndio ilikuwa michuano ya kwanza ya CHAN na Tanzania ikapata kufuzu kwa michuano hiyo. Miongoni mwa wachezaji ambao walishiriki michuano hiyo ni Nadir Haroub Ali Cannavaro ambaye kwa sasa ni meneja wa timu hiyo. Hebu tukamsikilize akitukumbusha baadhi ya mambo kuanzia kwenye mechi za kufuzu hadi michuano yenyewe.
Mchakato mwaka 2009 kwenye mchakato wetu wa kufuzu mashindano ya CHAN ilikuwa mwendo mgumu kwa sababu timu zilikuwa nyingi. Tumeanza kucheza na timu ya Kenya kwetu hapa tu, kwao walitufunga 1-0, kwetu tukaweza kuwafunga goli 2. Baada ya hapo tukakutana tena na timu ya Uganda, kwetu tulicheza mechi Mwanza, nakumbuka tuliwafunga 3-1, tuliwafunga 2-0, na huku kwao wakatufunga tukadraw 1-1, goli letu anafunga Chuji. Na last game ya kufuzu tukakutana na Sudani hawa ambao tunacheza nao. Kwetu tuliwafunga 3-1, kwao tuliweza kudraw 1-1. Baada ya hapo ndo tukaweza kuingia kwenye mashindano hayo yaliyofanyika Ivory Coast katika jiji la Abidjan.
Mashindano yalikuwa ya aina gani?
Mashindano makubwa. Mashindano yalikuwa makubwa na yalikuwa na uangalizi mzuri sana kutokana kwamba baada ya game unaenda kupima ule mkojo kama unatumia madawa. Yaani ni mashindano ambayo makubwa sana kusema kweli. Ni tija tukipata tena nafasi ya kushiriki.
Nahisi kwa kikosi ambacho tulicho nacho na wachezaji wetu tunavyowatazama na timu ambayo tunaenda kuicheza nayo ya Sudani ambayo tulicheza nayo 2009, kuna nafasi ya kufuzu?
Nafasi ipo kwa sababu kila kipindi na zama zake, ila kwamba kwa upande wa vijana hawa nadhani kwamba wakimsikiliza mwalimu vizuri na yale ambayo mwalimu anafanyia kazi, basi nadhani hatuna jinsi, lazima tu qualified kwa sababu tuna nafasi. Vijana naamini na wana nafasi ya kufuzu kwa sababu kama wanaendelea kumsikiliza mwalimu na watafanya vile ambavyo mwalimu alivyosema, hakuna jinsi, na inshallah Mungu atatujalia tutaweza kufanya vizuri katika mchezo wetu wa tarehe 22.
Katika kikosi hichi wachezaji wangapi ambao wamebaki kwa kikosi cha 2009 waliokuwepo?
Nadhani wamebakia wawili, ni Kevin Patrick na Erasto Nyoni.
Ndio wamebaki katika
Ndio wamebakia katika watu ambao nilicheza nao 2009.
Okay. Kwenye mashindano yenyewe sasa nini ambacho nakikumbuka jinsi ilivyokuwa na mliondoshwa katika hatua za awali kabisa?
Mechi zilikuwa ngumu kwa sababu mechi ya kwanza na Senegal tuliweza kufungwa goli 1-0. Ni mechi ambayo tumepoteza tu concentration, lakini kama tungekuwa makini wasingetufunga. Game ya pili tuliwafunga wenyeji pale pale kwao Ivory Coast, goli lilofungwa na Mrisho Ngassa. Na mechi ya mwisho tukamaliza na Zambia ambayo tulikuwa lazima tushinde ili tuqualified. Tulipata goli dakika 90, alifunga Shadraki kwa njia ya penalty, dakika 93 wakaturejeshea. Yaani niliumia sana. Lakini mwisho wa mchezo ndo tukatolewa kwenye mashindano.
Kikosi kile wachezaji yani tofauti na Kevin na Yondani ambao unawakumbuka yani. Na ulikuwa unacheza na nani?
Wengi nilikuwa nacheza na Salum Suedi. Salum Suedi alikuwa kuna Henry Joseph, Shadrack Nsajigwa, walikuwa kina Amir Mafta, Othmani Dichuji, Haruna Moshi Boban, Mrisho Ngassa, Jackson Jodi Tegete, alikuwepo na Kigi Makasi, alikuweko Mwenye Kazimoto, Kipa Shaban Dihile, Faruk Ramazani na wengi wengine, Nizar Alfani, Abdi Kasim Babi. Yeah.
Huyo ni Nadir Haroub Ali Cannavaro, meneja wa timu ya taifa ya Tanzania, akitukumbushia tu kile ambacho kilitokea kule Ivory Coast kwenye michuano ya CHAN. Gulamali, mambo mengi yamebadilika.
Ndio.
Mwanzoni wakati michuano hii inaanza, nchi nyingi za Afrika zilikuwa hazijatolea macho, lakini hivi sasa kila timu ya Afrika inatamani kushiriki michuano hiyo, na ndio maana unaweza kuona ushindani ni mkubwa. Tumewatoa Kenya lakini kwa taabu. Leo tunakwenda kucheza na Sudan. Kimsingi ni kwamba Afrika wanatolea macho michuano hii ya CHAN. Tanzania wanajiona wapi?
Kwanza mimi nachoangalia haya ni mashindano ya CHAN, ni kama mashindano ya vile vilabu bingwa Afrika au Confederation kwa wachezaji ambao wanashiriki ligi za Afrika, na unaweza kuona hii ni michuano ambayo inaweza kutumika kama vijana kutoka katika vilabu vyao na kuonekana katika vilabu vya nje ya Afrika au vile vilabu ambavyo viko ndani ya Afrika, kwa vile vilabu vikubwa. Kwa hiyo ni michuano ambayo vijana wanataka kuonyesha talent zao. Ndio maana unaweza kuona kuna ushindani mkubwa sana na hasa watu ambao wanatafuta wachezaji duniani pia wameyatolea macho, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya maeneo ambayo vipaji vinaibuliwa. Kwa hiyo wakiyatumia wachezaji wetu kama wameitwa wakina Makame au kina Faisal, kina Chilunda, ni sehemu mojawapo ya kuonyesha vipaji vyao, wa perform vizuri katika competition hizi, maana yake watakwenda kwenye tukifuzu, maana yake itawavutia zaidi mawakala wengi zaidi kujaa pale na kuangalia viwango vyao, lakini pili itawasaidia pia kuonekana katika timu za Ulaya. Kwa hiyo ni mojawapo ya michuano ambayo inawaibua wachezaji wengi wanaotoka katika vilabu vya Afrika sehemu mbalimbali.
Kwenye AFCON pale Misri tuliwaona wachezaji wetu wakiwa wanaogopa, wakiwa kwenye mechi unaona kabisa wana wasiwasi wasiwasi.
Yes.
Ukimwona huku kuna Mahrez, ukiona huku kuna Koulibaly, huku kuna Mane, unaona kabisa wanapata wasiwasi. Kwa michuano hii vilabu wachezaji wa ndani tu tutegemee wachezaji wetu wakijiona wako sawa na wale, ama hali ya uoga itaendelea kwao?
Na nafikiri kwa sababu yale mashindano ambayo yalimalizika ile ya AFCON, walikuwa kukutana na wachezaji wakubwa, wanahisi labda wana mambo makubwa sana kiasi kwamba wenyewe wakashindwa. Kwa hiyo hata yule mpira mtu anapokea anauogopa, anashindwa kuuchezea, anashindwa kuonyesha talent yake ambayo imemfanya kuwa selected katika timu ya taifa. Kwa hiyo ambacho kinachowafanya wachezaji hao ni kukosa confidence ya kuchezea ule mpira ambapo ndo nafasi yake ya kuonyesha. Naweza kukuta na mchezaji mzuri sana, anaweza kuwa na tunamsifia sana, lakini sehemu hapo anaambiwa haya sasa huu mpira huu hapa tumia kwa ajili ya kuonyesha na utoke hapo ulipo uende sehemu nyingine, anafeli. Na wakati huo ukiangalia wale watu wakubwa wote wa vilabu vikubwa duniani wanatoa macho yao kwao. Kwa hiyo ile wasiwasi ambao inakuwa inaonyesha ndio mwisho wa siku wanabaki kuwa wachezaji wa hapa ndani. Na hayo yanakuwa yakijitokeza, tumekuwa tukiona hata siku za nyuma walikuwa wakija wachezaji kama George Oppong Weah, wakina Samuel Eto'o, kina Patrick Mboma wakicheza na wachezaji wetu. Nakumbuka miaka ya nyuma mtu anashangaa kwamba mchezaji wa aina hii bado yuko Tanzania. Yani anashangaa na the way alivyo play hapa Tanzania ni mpira mkubwa ambao unaweza kukuta Ulaya. Sasa katika zile stage ambazo wanazotoka nazo katika ground ya chini wanashindwa kuzionyesha katika ground ya juu. Kwa hiyo na confidence wanatakiwa wachezaji wetu wawe nao ya kutosha ili kuhakikisha kwamba wanaonyesha, na confidence hiyo ndio itatusaidia kwenda mbele. Kwa sababu ukishakuwa na confidence maana yake tutafuzu kwenda kwenye mashindano yenyewe ya CHAN. Na kule kama umemsikia Cannavaro anavyosema, goli limerudishwa dakika ngapi? Maana yake goli dakika 93.
93.
It means tungeweza kushinda tukaingia next stage. Maana yake tayari wachezaji wale wange take attention watu wa vilabu vikubwa kuangalia katika next stage ambayo tulikuwa wamequalify, lakini baada ya draw ile maana yake wametolewa kurudi nyumbani.
Haya, Rashid Sefu, jiandae kunitajia kama wewe ungekuwa Ndairagije ungepanga kikosi cha aina gani, lakini wakati huo unajiandaa hivyo, hebu tukamsikilize Ndairagije mwenyewe, mtaalamu huyu wa ufundi, atuambie tu mipango ikoje kuelekea mechi hii.
Wameripoti vizuri na hali ya afya iko vizuri. Up to now hakuna injury, nao tunaenda ku moja ya zoezi naweza kusema inaweza kuwa na nguvu zaidi kwa wiki before tufike kwenye mechi. Kwa hiyo nashukuru Mungu wote wako sawa na hali iko vizuri.
Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea siku ya mchezo Jumapili, umeendelea kuwafuatilia wapinzani wako ni wa aina gani kwa sasa? Maana kitu tulichocheza nao 2009 na tukaondosha katika mashindano, tuko katika mchakato mmoja kwenda CHAN.
Before hata nianze mazoezi Pata information, takwimu ya gisi wao wapo na hata video ya mechi wamecheza. Siku hizi tunacheza na Burundi na wao walikuwa wanacheza na Chad. Mechi zao mbili nimeziona, hawana wachezaji wengi wa professional, it's almost wale wale ambao wanacheza kwa hii ya CHAN. Kwa hiyo nimefuatilia na nimeona ni aina gani ya timu tunaweza kukutana nayo.
Dhumuni la kuja kufanya mazoezi leo hii katika uwanja wa Taifa ni lipi hasa?
Ni kuweka ili zile plani za mechi kwa sababu tumesha train huku, mambo mengine niona iko sawa, na tunakuja kufix kidogo kidogo yale ambayo tuna imani kuwa itakuwa ni msaada kwetu.
Etienne Ndayiragije huyo. Rashid Seif, hebu nitajie kikosi ambacho wewe ungekuwa Ndayiragije ungepanga kikosi cha aina gani mechi ya Sudan? Golini Kaseja, tuendelee.
Haya, golini Kaseja. Nambari 2 Haruna Shamte kwa sababu hatuna option nyingine, lazima acheze yeye.
Yuko Boniface Maganga.
Hapana, hana experience ambayo yupo nayo Yes.
Haruna Shamte. Sawa, namba 3.
Nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala.
Yuko Gadiel Michael.
Mimi kwangu Mohamed Hussein Tshabalala.
Sawa. Namba 4.
Namba 4 na 5 tamweka Kevin Yondani pamoja na Erasto Nyoni, hiyo haibadiliki.
Yuko Edimobi.
Sawa. Nambari 6 anacheza Jonas Mkude.
Sawa.
Sawa. Nambari 7 namweka Shabanidi Chilunda.
Namba 7.
Sawa. Mfumo 4-3-3. Yaani anacheza katika eneo la mwisho. Labda nitaje midfield wangu watatu ambao wanacheza katika eneo la katikati. Mkude, Hassan Dilunga pamoja na Bakari Salum Sure Boy. Sawa.
Tuendelee.
Alafu mbele tamweka
Haupati goli mpaka hapo nakuhakikishia. Tuendelee.
Mbele namweka Idinado, Shabanidi Chilunda pamoja na Ayub Lyanga.
Pamoja na Ayub Lyanga. Okay, sawa. Kwa kumpanga Sure Boy na Dilunga, ni watu wa aina moja hawa.
Si ndio wanacheza kulia na kushoto?
Ne.
Yani ni midfield wa aina moja, wote wanachezea mpira. Ndio maana nikasema lazima tutumie home advantage kwamba lazima tuondoke na ushindi.
Nani atakajua mwenzie? Nakumbushwa hapa na wale mkongwe Dilunga na Speed. Nani atakajua mwenzie kati ya Sure Boy na
4-3-3, labda nijaje 4-3-3. Anacheza kiungo nambari 6 chini, mbele yake sasa wanacheza viungo wawili kulia na kushoto.
Mkude? Lakini kumbuka pia Mkude kwenye swala kukaba peke yake huwa ni mbovu. Mara nyingi anakuwaga na mtu.
Hasa wanarudi tukiwa hatuna mpira lazima warudi kuja kupokea mpira. Yaani lazima waje kukaba.
Dilunga sio shule yake kukaba, alikadhalika Sure Boy.
Hata Sure Boy mbona anacheza na nani chini na Dumayo.
Sasa uwezo wa kukaba wa Dumayo ufanani na Mkude.
Ndio maana nikasema sisi tunatakiwa tushambulie, yani all in all tunatakiwa tushambulie.
Lakini hicho ni kikosi chako.
Hatuna watu ambao mbele tunaweza tukasema ni hatari. Kwa lazima tuwe na viungo ambao first wanaweza ku create chance nyingi sana tukiwa na mpira.
Sawa.
Ambao Sure Boy anaweza kufanya hivyo, Dilunga anaweza kufanya hivyo. Naweza nikamchoose kamweka Mzamiru Yasin akacheza, lakini still timu inaweza kwenda kustruggle kwenye ku create chances.
Kwa nini usiue kiungo mmoja kati ya Sure Boy na Dilunga ukamweka Dumayo? Dumayo akasimama na Mkude kwa sababu Dumayo ana uwezo wa kufanya kazi ya Sure Boy na Dilunga na akasaidia kukaba pia.
Utofauti Dumayo kwa kipindi cha karibuni amekuwa akitumika akicheza zaidi chini. Sasa huo ndio wasiwasi wangu. Je, atakuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi kama ambavyo na expect kumuona kwa Bakari Salum Sure Boy ama Hassan Dilunga? Hilo ni swali ambalo unaweza ukajiuliza. Kwa hiyo ndio maana na choose kucheza na viungo wawili.
Haya. Gulamali pia na wewe jiandae kunitajia kikosi chako kama utakuwa Etienne, utapanga wachezaji gani kuelekea mechi hii, lakini kwa sasa hebu tukamsikilize nahodha kiongozi Juma Kaseja Juma anatuambiaje na yeye kuelekea mechi hii muhimu kabisa kwa taifa.
Ongelea mchezo, mimi naamini mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu ni hatua ya mwisho kuelekea kwenye fainali zake. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi wachezaji wote wako safi na kikosi naamini ni kizuri, kwa sababu mwalimu ndio mwenye uchaguzi na alizingatia vigezo ambavyo aina gani ya wachezaji ambao anawataka.
Utakuwa ni mchezo wa aina gani siku ya Jumapili?
Mimi naamini kwa sababu Sudani si mara ya kwanza kucheza nao, nishacheza nao. Naamini Jumapili itakuwa game nzuri sana kwa sababu sisi tumekuwa tukicheza game ya pasi nyingi, naamini na wao watakuja hivyo ambavyo wao wanacheza miaka yote.
Juma Kaseja huyo naye akielezea kuhusiana na mchezo huo. Gulamali, nitajie wewe ungekuwa Etienne ama ukiwa mdau wa soka ungependa kikosi kiweje kuelekea mechi hii?
Kwa upande wangu mimi kwenye kile kikosi, kwa maana Juma Kaseja anakaa golini kama kawaida, na unaweza kumweka kama Shamte, lakini pia huku unaweza kumweka Gadiel Michael. Lakini pia Erasto Nyoni na Na Kelvin Yondani wanakaa pale pamoja kama kawaida yao.
Yondani.
Na pale mbele ni namba 6 mimi naweza nikamweka Makame. Makame angekaa pale, alafu Sabo namweka Chilunda kama ambavyo mwenzangu nani, lakini nane anaweza kukaa Dilunga na Idi Nado au Shua Ball. Lakini 9 anakaa Idi Nado na kuna moja anamaliza Lianga. Hicho kikosi ambacho mimi naamini kikikaa hivyo ushindi ni kweupe kabisa, kwa sababu naangalia ni mtu Makame nimemweka pale kwa sababu ya ukabaji pia na nguvu, na anaweza kupambana hapa nyuma kusaidia kusukuma mashambulizi mbele. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Makame namuona kwa mechi aliyofanya hii performance ya juzi ambayo ameicheza kwenye Klabu Bingwa Afrika dhidi ya Zesco, ameplay vizuri sana pale kwenye ile nafasi ya kiungo kwa namba 6 ile.
Zesco.
Kwa hiyo mimi naona namba 6 anaweza kutusaidia vizuri zaidi.
Haya, hivyo ni vikosi tu vya wageni wangu hapa wakidhani ama wakishauri huenda mwalimu akapanga hivyo, lakini maamuzi ya mwisho kabisa ni ya kocha mwenyewe Etienne Ndayiragije. Na sasa hebu tukamsikilize katibu mkuu wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania Wilfred Kidao anatuambia nini sasa kiujumla kuhusiana na maandalizi kuelekea mechi hii.
Kubwa ni wahakikishie Bwana Haji, kwa maana ishu zote za utawala zimekaa vizuri, na unaweza ukaona asubuhi wakati nakuja hapa nilikuwa nimetokea kwenye kempu ya timu ya taifa ambao wako kwenye hoteli ya Hyatt the Kilimanjaro. Watu wamekuwa pale pembeni pale, wakati tunajadiliana pale, kuna mtu mmoja akawa anashangaa kwamba hii timu ya taifa siku hizi inakaa Hyatt, yani anaona ni kitu cha ajabu. Ni kuhakikisha tu kwamba TFF tunawafanya vijana wetu wanapokuwa wanaelekea kwenye mchezo wanapata sehemu yenye hadhi yao. Timu ya taifa ni brand kubwa na hadhi yake ndo hadhi ya mwisho kabisa kwa mchezaji. Unaweza ukawa unacheza mpira kwenye kiwango kikubwa, lakini kama hujapata kepu hata moja ya timu yako ya taifa, maana yake jitihada zako zote kwenye mpira zinabaki na kumbukumbu mbaya. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ndio kitu ambacho tumekuwa tunaongea na vijana wetu kujua thamani ya kuchezea timu ya taifa ya nchi yako. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa maana ya timu iko vizuri na vijana wamenihakikishia kwamba wako vizuri zaidi, na kuna kitu kikubwa ambacho Haji umekiongelea kwa maana ya washabiki, waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuhusu timu ya taifa. Hicho kitu vile vile kimehamia kwa wachezaji. Wachezaji wamejikuta kwamba muda wote wana deni kubwa kwa Watanzania jinsi ambavyo wanapata support. Vijana wetu wanafuatilia hizi social media, wakija uwanjani wanaona jinsi watu ambavyo uwanja unajazwa. Kwa hiyo wamekuwa wanaona na wenyewe ni deni kubwa. Na vile vile kwa maana ya maslahi, kwa maana ya uongozi wa TFF ya Karia, maslahi ya wachezaji sio kitu ambacho sasa hivi ni issue kwenye timu. Kwamba sasa hivi wanacheza mechi, posho zao za mechi zote tayari walishapewa toka juzi, sijui kama kuna bonus wameshalipwa. Kwa maana yake wamekuwa na kuwa na deni kubwa zaidi kuliko wao kuwa na deni kwa watu wengine. Wana deni la taasisi, wana deni la Watanzania, wana deni la marafiki zao, kwa wanakuwa na deni kubwa. Kwa hiyo amenihakikishia kwamba na wenyewe wanajua thamani ya timu ya taifa, lakini wanajua umuhimu wa mechi dhidi ya Sudani. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, kuna kitu ambacho akikuongelewa hapa. Kuna matukio mawili makubwa yanafanyika pale karibu kwa siku ya Jumapili. Tuna tukio vile vile, sisi ni kama nchi ni hosti wa tukio la utamaduni ambalo linafanyika Tanzania, ambalo litahusisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni tukio kubwa. Sikio pale uwanjani kutakuwa kuna issue za nyama choma, nyama za polini, kutakuwa kuna vibanda, vitu vya kacha na nini. Kwa hiyo ule utamaduni wetu wa kwenda uwanjani saa moja kabla ya mechi naomba ubadilike.
Naomba ubadilike, anasisitiza namna hiyo katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao. Na nikwambie tu kwamba huna sababu ya kukaa nyumbani Jumapili. Njoo uwanja wa Taifa ukiwa na jezi yako ya njano ama ya blue, tushangilie timu yetu ya taifa Tanzania, tumpige Sudani za kutosha, mechi ya marudiano wenye pesa, alafu twenzetu tukashiriki michuano ya CHAN kwa mara ya pili. Ni saa 1 kamili mechi inachezwa. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Rashid Seif na Gulamali, tunaangalia timu ya taifa ya Tanzania, na kwa sasa tukapate break, tukirejea tuje tuangalie Yanga, Azam, Simba pamoja na ligi kuu kwa ujumla Tanzania bara.
Yes, tumerejea. Hii ni Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Rashid Seif na Seif Khamis Gulamali. Tunakwenda kuangalia sasa michuano ama ligi ya mabingwa Afrika. Yanga wako kambini wakijiandaa na mechi yao ya marudiano dhidi ya Zesco. Na Rashid, Yanga wamecheza na Zesco wiki iliyopita, eh?
Yes.
Zesco wakarudi kwao. Siku ya Jumamosi, siku ya Jumatano Zesco wakacheza mechi ya ligi kuu ya Zambia, wakashinda magoli 3-0 wakicheza na timu inaitwa Nakambala United. Goli 3-0 sio issue sana, wananchi Yanga wasitishike. Cha msingi tu ni kwamba Zesco wamecheza mechi katikati ya wiki, wakati Yanga hawajacheza mechi yoyote tangu walivyocheza na Zesco. Nikajaribu kuangalia hii Nakambala, labda inawezekana haiko mbali na pale ambapo walipo Zesco, lakini nikagundua kwamba timu ya Nakambala inatoka mji unaitwa Mazabuka ambao ni kilomita 335 kutoka Mazabuka kwenda Ndola. Ina maana Zesco walitembea takriban kilomita 700 kwenda kucheza mechi hii ya ligi. Yanga hawajacheza mechi yoyote. Tuanzie hapo. Kuna athari yoyote Yanga wanaweza kuipata kwa kujiandaa kwa kufanya mazoezi tu wakati wapinzani wao wanacheza mechi na wanashinda? Hii inawaongezea confidence kwa sababu ile winning spirit inaendelea.
Yanga nafikiri wamekataa kucheza mechi na hii ilikuwa ni katika waliomba, si ndio hivyo?
Waliomba wasicheze, ukisema walikataa,
Si ndio waliomba waahirishe mchezo wao dhidi ya Mbeya City kwa ajili ya mchezo, kwa ajili ya maandalizi yao dhidi ya Zesco. Lakini hii pressure kubwa sana imekuja kwa sababu msimu uliopita kilifanyika kitu hicho hicho. Simba walifanyiwa, kwa hiyo wamehisi kwamba wakikaa na muda mrefu zaidi bila kucheza mechi ama wakicheza mechi katikati kabla ya kucheza na Zesco, wachezaji wanaweza wakapata fatigue wakashindwa kwenda kucheza katika uimara wao, kwa sababu namna ambavyo upokevu wa mwili, namna ambavyo nguvu inatumika kwenye mazoezi na kwenye mechi ni vitu viwili tofauti. Mchezaji anatumia nguvu kubwa sana kwenye mechi kuliko kwenye mazoezi. Kwa hiyo kama anacheza kwenye mechi, maana yake ataconsume nguvu kubwa sana na kuna possibility anaweza kwenda kupata fatigue. Ingawaje kiutaratibu mchezaji anatakiwa akae masaa 72 kabla ya kucheza mchezo mwingine wa kiushindani. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano Yanga akacheza yakapita masaa 72 au zaidi ya hapo akaenda kucheza na Zesco. Na hii utaratibu, huo utaratibu ambao Zambia wanaofanya Zesco, si kwamba ni utaratibu mpya, hata wenzetu wanaofanya hivyo hivyo. Tumeona Liverpool wamecheza juzi, wameenda Napoli wameenda kucheza, lakini Jumapili wanaenda kucheza mchezo wao wa ligi, lakini hawakuomba wao waghairishiwe. Ni namna ambavyo wamekubali kucheza kwa sababu kiutaratibu wa FIFA zile muda ambao wanakaa bila kucheza mechi kati ya mechi na mechi nyingine upo unafikiwa ambao ni masaa 72, siku tatu. Kwa hiyo kwa Yanga huenda kuna malengo ambao wameyapanga kuona kwamba wasicheze huo mchezo au kuomba waghairishiwe mchezo wao dhidi ya Mbeya City, lakini usingekuwa na athari yoyote. Lakini kuhusu swala la athari kwamba wakicheza mechi wasipocheza mechi wanaweza wasiende kuperform vizuri, hapana. Naamini huenda wakawa wanautumia muda huu wote kuyajadili madhaifu ya Zesco, kuangalia mbinu ambazo wanaweza kuzipractice, kwa sababu mwalimu baada ya kuangalia mchezo wao wa kwanza dhidi ya Zesco lazima aangalie madhaifu ya Zesco, ubora wao, aanze kupractice kitu kwenye mazoezi mara kwa mara, wachezaji wakiingia kile kitu wakimaster, alafu akisha kimaster moja kwa moja aenda kupractice kwenye mechi ya marudiano. Hiyo inaweza ikawa advantage ya kupata muda mkubwa sana kujiandaa na mchezo dhidi ya Zesco.
Gulamali, mtazamo wako ni upi? Yanga angecheza mechi na Mbeya City ama Mbeya ni mbali, waende Mbeya warudi Dar es Salaam, waende Ndola?
Kwa ujumla mimi nafikiri ile mechi ambayo walikuwa watakiwa kucheza na Mbeya na Yanga wameomba mechi hiyo iahirishwe kwa ajili ya kuja kucheza siku baada ya kurudi kutoka Ndola. Ni kwa wameangalia tu interest ya Yanga katika mechi muhimu ambayo wanaenda kupambana nayo, na ukiangalia tunaenda Zambia, tunataka tujue hali ya hewa ya Zambia na Yanga wanahitaji kwenda wiki moja kabla ya mechi yenyewe. Kwa hiyo umeona Yanga wametaka wiki moja wakakae Zambia. Kwa hiyo ile advantage ya kukaa Zambia wiki moja ndio wanajikuta kwamba hii mechi ya huko ambayo inatakiwa ichezwe, wangeicheza wangeenda kukaa siku mbili. Kwa hiyo ile wanaondoa ile hujuma, na sisi katika nchi zetu za Kiafrika kuna hujuma za hapa na pale. Na ukizingatia kwamba lazima ujue kona za unakokwenda kwa mwenyeji wako, ama hauna mwenyeji kule.
Manake itahitaji uchukue time. Kwa hiyo Yanga walichokifanya ni kwamba wanahitaji wakazoee hali ya hewa ya Zambia, lakini pia ni kwa sababu ya umuhimu wa mechi yenyewe. Ukiangalia tukishinda ile mechi, maana yake tunachokwenda ni kwenda kwenye group stage. Kwa hiyo tunataka kuzuia, na hasa ukizingatia mechi ya kwanza tumetoka nao sare ya 1-1. Kwa hiyo hapa tunachoenda kwamba do or die, yani maana yake lazima tuhakikishe kwamba mechi ile Yanga wanaibuka na ushindi. Sasa unaibukaje na ushindi? Maana yake ni maandalizi, ikiwemo pamoja na hali ya hewa. Kama wachezaji watakuwa wako familia na ile hali ya hewa ya Zambia, inaweza ikawa disturb katika ile mechi yenyewe. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wenyewe walichokifanya ni kwamba wameomba ili iweze kuwapata hiyo advantage ya kuzoea, lakini pia wajipange kwa ajili ya kufuzu kwa hatua inayofuata.
Tukirejea kwenye mchezo wenyewe, Rashid Sefu, Yanga wanaingiaje? Ni mechi ya lazima kupata ushindi, ni mechi ya lazima wapate goli, lakini pia wakiwazuia wapinzani wao wasipate goli, ama Yanga apate mengi zaidi kuliko wapinzani wao. Wanaingiaje ingiaje wakati huu wakimkosa David Molinga, lakini pia wakimkosa Farouk Shikalo?
Kwanza kwa mahitaji ya mechi inabidi Yanga wafunge goli ili waende kwenye hatua inayofuata. Kama yani scenario ambayo Yanga anakutana nayo kwenye mchezo dhidi ya Zesco haina tofauti dhidi ya Township Rollers. Inabidi waende wakafunge goli. Na bahati mbaya sana Yanga hawana rekodi nzuri sana ya kufunga kwenye njia ya kawaida, yani kwenye open play. Magoli yao yote matatu wamefunga kwenye set pieces. Kia la Patrick Sibomana katika uwanja wa Taifa kwa mkwaju wa penalty, Juma Balinya kwa faulo, lakini kwa Patrick Sibomana tena kwa mkwaju wa penalty dhidi ya Zesco. Kwa hiyo ukiwatazama eneo ambalo Yanga inabidi wafunge goli bado hawapo vizuri, hasa kwenye pattern ya uchezaji katika eneo la mwisho bado mwalimu ameshindwa kuclick, ingawaji katika eneo la defense wamejitahidi sana, wamecheza vizuri kwa nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo hii ni homework kwa mwalimu Mwinyi Zahera. Bado kikosi chake katika eneo la ushambuliaji kinakosa ile sharpness, yani kinakosa yale makali ambayo unahitaji kuyaona, na hili linaweza kawa ni tatizo. Kwa hiyo obvious mwalimu mchezo uliopita aliingia na kuweka viungo wengi zaidi. Nakumbuka alicheza Sibomana, alicheza Mohamed Banka, alicheza Ashishimbe, alicheza Faisal, alicheza Makame. Kwa hiyo ili aweze kwenda kushinda goli, sitegemea ataenda na approach tena ya kujaza viungo watano ambao wengi wao wana kawaida ya kupokonya zaidi mipira kuliko kuwa wabunifu. Nategemea apunguze idadi ya kiungo angalau mmoja, amuongezee Sidney Urikhob mshambuliaji mwingine katika eneo la mwisho ili kuweka hiyo advantage ya kuweza kutengeneza nafasi na kufunga.
Haya, hebu kuelekea mechi hiyo dhidi ya Zesco, utaratibu umeandaliwa ya Watanzania mashabiki wa Yanga kuhakikisha kwamba wanakwenda Zambia kuishangilia Yanga yao. Sasa utaratibu ukoje? Hebu tukamsikilize katibu wa kamati ya hamasa ya Yanga Deo Muta akielezea namna ya kufika Ndola siku ya mechi.
Katika mafungu mawili, kuna wanachama na wapenzi wa klabu yetu ambao wanatokea mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ni mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Rukwa na Katavi. Kwa wale ambao wanatokea katika mikoa hiyo, safari itaanzia pale Tunduma tarehe 25 na gharama yake ni shilingi 100,000 kwenda na kurudi kwa kuanzia Tunduma, na utaratibu tayari ushaandaliwa na namba za waratibu zitaonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwa wale ambao wanatokea nje ya mikoa ile, kwa maana ya Dar es Salaam na mikoa yote ambayo iko jirani na Dar es Salaam, kwa maana ya Tanga, Morogoro, mkoa wa Pwani, Arusha na kadhalika, wao gharama ya kwenda kule ni shilingi 200,000 kwenda na kurudi. Na wakati wa safari ile tunapokuwa tunakwenda, kamati yote ya hamasa ya wajumbe wote 18 watakuwa nao wapo kwenye mabasi hayo, kwa sababu wao watakuwa wakiongoza huo msafara wa kuelekea huko, na tutakuwa tutatumia kipindi hicho pia kuzindua kamati zetu za hamasa kwa ngazi za mikoa. Asante.
Huo ndio utaratibu wa kufika Zambia kuishangilia Yanga, ni 100,000 kwa 200,000 tu, na hawa wajumbe wa kamati watakuwa kwenye basi moja moja la mashabiki. Mimi binafsi nitapanda basi la aidha yule wa huku wa kushoto wa kulia. Ni uchaguzi tu. Kwa namna ukiangalia Yanga ambavyo magoli yake wanafunga nyingi ni kwa magoli ya kutenga, penati ama faulo au hata kona. Tuliona pale Arusha na AFC Leopards. Wengi wanakata tamaa kuelekea mechi hii ya Zesco, maana timu haitengenezi nafasi. Kwako hili Seif Gulamali limekaje?
Kwamba mimi ninavyoiona Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo kwanza ina uwezo wa kufunga magoli na ni swala tu la muda. Na kingine ambacho nachokiona hata hii mechi tulicheza na Zesco juzi, sio kwamba ya Zesco tulikuwa hatuwezi kuwafunga katika mfumo wa kawaida wa uchezaji, tulikuwa na uwezo, na hasa ukizingatia tumekosa nafasi ngapi ambazo tulikuwa tunatakiwa tu score.
Yeah.
Kwa hiyo ni tuliwaheshimu sana mpaka tukapitiliza Zesco, kwa maana ya kocha nafikiri alikuwa akifikiria timu ya design ilivyo labda lina ukubwa wa kiwango gani. Kwa hiyo tukatengeneza pressure ambayo nafikiri ndio ambayo imetugharimu, tukatoka nao sare ya 1-1. Lakini tukifunguka, Yanga ikifunguka kama ambavyo imekuwa ikifanya katika mechi zingine, ikawaheshimu, lakini tusiwaogope. Maana yake kuna kufunguka kwa heshimu mpaka mnapitiliza inakuwa tena kuwaogopa. Kwa hiyo ile tuliwaogopa, ndio maana hata lile goli waweza kurudi. Kama ukiwaangalia wale kile kipindi cha kwanza tulivyoweza kucheza mechi ile ya Zesco hapa Dar es Salaam, tulivyocheza kipindi cha pili tuliwapa nafasi ya wao kutushambulia muda mrefu. Kama tusingebadilisha ule mfumo wa kuzuia zaidi, tungeweza kuscore goli 2 au 3. Kwa hiyo mimi nachokiona pale kocha awatengeneze kisaikolojia kwamba lolote linawezekana. Na ninavyoangalia Zesco na Township Rollers, Rollers naona ni wazuri zaidi kuliko Zesco kwa maana ya kuscore zile goli, penetration, kwa maana zile nafasi ambazo tunaweza tukazipata. Kwenye ile mechi ya Zesco ya Rollers hatukupata penetration kama tulipata kwenye timu ya Zesco. Kwa hiyo Zesco tukiamua kufunguka, Zambia tunawafunga pale pale. Zambia wanalia na tunaondoka na ushindi. Tuna uhakika ni swala tu la muda na ni swala ambalo linawezekana kabisa, liko ndani ya uwezo wa timu ya Yanga.
Basi tukutane kunako uwanja wa Levy Mwanawasa pale Zambia kwa ajili ya kushuhudia mechi hiyo muhimu kabisa. Mshindi anakwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua kubwa kweli kweli kwa ngazi ya vilabu. Azam FC na wenyewe muda si mrefu wanaondoka kuelekea Zimbabwe, kambi huko kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Triangle FC. Watu wanaona mechi kama imeshakwisha hivi, kama Azam washajifia baada ya kuruhusu goli moja hapa.
Mechi bado, kwa sababu naamini walimu wameweza kuitazama michezo vizuri, hasa mchezo wao huu ambao umeisha, na kuna nafasi ya kwao kwenda kufanya vizuri, ingawaje ukienda kutazama kirikodi Azam wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika michezo yao ya ugenini. Hata mchezo wao uliopita dhidi ya Fasil Kenema walipoteza kwa goli 1-0. Kwa hiyo kikubwa ni kutumia mchezo huu uliopita kama reference kuelekea mchezo unaofuata, kuangalia Triangle anacheza kwa namna gani, kuangalia madhaifu ya sehemu ya baadhi ya sehemu ya ushambuliaji ambayo Azam walishindwa kufunga goli. Ukijaribu kutazama walipiga mashuti 13 lakini hakuna shuti ambalo lilienda kulenga lango. Sasa hili ni tatizo, namna gani ambavyo approach ya ushambuliaji mwalimu alikuja nao katika mchezo dhidi ya Fasil Kenema, dhidi ya Triangle United imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kupitia mchezo ule uwe ni chanzo kwenda kubadilisha. Ukiyatazama Azam kiuwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kiuwezo wa uchezaji unaona wana uwezo zaidi ya Triangle United, lakini kilichoshindikana siku ile, mbinu za mwalimu wa Triangle United zilikuwa bora kuliko mbinu za mwalimu Etienne Ndayiragije. Kwa hiyo akiutumia mchezo ule kama reference unaweza kwenda kuipatia Azam FC matokeo. Kwa hiyo kwangu naona bado mchezo Azam ana nafasi ya pia kuondoka na ushindi.
Haya, hayo ndio ambayo yanahusiana na michuano ya kimataifa tukiwakilishwa na Yanga pamoja na Azam FC. Tuhame hapo, hebu tuenzetu ughaibuni na huko tukaiangalia klabu ya Real Madrid. Klabu hiyo inatamani kumfukuza kocha wao Zinedine Zidane baada ya kuanza vibaya La Liga, lakini pia baada ya kuanza vibaya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa kufungwa magoli 3-0. Ni aibu, timu kubwa kama Madrid anakubali 3-0. Sasa mabosi wana sita sita kumtimua kazi kwa sababu wakimfukuza kazi huyo mzee mwenye kipara hapo itawagharimu wamlipe euro milioni 70, na kwa sasa hivi Madrid haiko vizuri sana kifedha. Mwisho wa hii ndoa ya Zidane na Madrid ukoje, Rashid?
Si mwisho mzuri kwa sababu mwenyewe lengo la kuletwa Zinedine Zidane kurudisha makali ambayo Real Madrid walikuwa nayo. Alipita Julen Lopetegui akishindwa kufanya vizuri. Santiago Solari amepandishwa kutoka kwenye vikosi vya vijana akapewa timu naye hakumaliza msimu, mwisho wa siku akapewa Zinedine Zidane. Na Zinedine Zidane akaleta baadhi ya mahitaji yake ya kuwahitaji baadhi ya wachezaji akiwemo Mendy, Eden Hazard pamoja na Luka Jovic ambao wote wamesajiliwa, lakini bado kikosi kimeshindwa kupata matokeo. Sasa Unaweza kawa kuna tatizo kwa upande wa Zinedine Zidane, lakini still kuna baadhi ya wachezaji ambao Zidane aliwahitaji akiwemo Paul Pogba ameshindwa kuwapata. Bado klabu imeshindwa kumtimizia. Huenda sasa huu ukawa ujumbe aidha kwa Zinedine Zidane ama kwa Florentino Perez kwamba bado kikosi cha Real Madrid kinatakiwa kifanyie revamp, kwamba bado kuna sehemu pamoja kwamba kuingizwa Eden Hazard, Ferland Mendy, Militao pamoja na Luka Jovic ambao ukiwatazama wachezaji wote ambao wamesajiliwa, mchezaji mmoja tu ambaye unaweza kumuona anaweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza ambaye ni Eden Hazard. Lakini ukienda kwa Militao hawezi kuanza mbele ya Varane ama Sergio Ramos. Ferland Mendy bado hawezi kuanza mbele ya Marcelo. Luka Jovic bado ameshindwa kuprove kuanza mbele ya Karim Benzema. Hasa unajaribu kutazama Real Madrid wamewasajili wachezaji hawa wote kwa kukaa benchi ama kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Ni swala la kujiuliza. Still option ama machaguo ya mwalimu amekuwa ni wale wale, ukimuondoa Eden Hazard ambaye bado hajarigeni ile fomu yake baada ya kutoka kwenye injury. Sasa Zinedine Zidane ana mzigo mkubwa sana kwa sababu kwa klabu aina ya Real Madrid ambayo ukizungumza misimu miwili nyuma wametoka kushinda taji la UEFA mara tatu mfululizo, wana pressure hiyo ya matokeo na ndio maana wamemrudisha yeye. Kwa hiyo hii ni pressure kwa upande wake, na huenda kama matokeo yanaendelea kuwa hivi halitokuwa jambo la ajabu kumwona Zinedine Zidane anaondoshwa kwa sababu mara ya kwanza
Watakuwa tayari Madrid kumlipa euro milioni 70.
Watakuwa tayari kwa sababu lengo la kwa sababu revenue ama mapato ya club yanapatikana kwa mashabiki kwenda ndani ya uwanja. Hasa kama timu haiperform vizuri inapoteza mvuto, even hata mvuto kwenye baadhi ya makampuni kwenda kuitazama club. Na ndio maana bora aondoke mtu mmoja wamlipe kuliko matokeo yakaathiri mfumo wa klabu kwa ujumla.
Bana Gulamali, Tunamalizia malizia namna hii.
Ndio.
Umekuwa na harakati nyingi jimboni kwako kupambana na kukuza mpira wa miguu. Mpira wa Tabora umekufa, tukubaliane tu hilo. Mpira wa Tabora umekufa, tunaona Rhino anapambana pambana, bado daraja la kwanza wapandi, mambo ni magumu. Na wewe unapambana kivyako kuhakikisha kwamba soka la Tabora linachipukia, na umekuwa ukiandaa michuano ya Gulamali Cup. Inaitwa hivyo eh?
Yes.
Ni mtaji wako wa kisiasa ama una dhamira ya dhati na mpira wa Tabora?
Ya, ni si mtaji tu wa kisiasa. Moja inaweza kuwa ni mtaji wa kisiasa, lakini pia ni dhamira ya dhati ambayo tumekuwa tumewekeza pale, kwa sababu ukiangalia rekodi ya mashindano haya sio yamefanyika mwaka huu tu, ni mashindano ambayo toka tume launch kulikuwa mwaka 2013 wanacheza vijana, ilikuwa wilaya nzima ya Igunga. Alafu baadaye tumecheza 14 wamecheza, 15 wamecheza, japo walichelewa sana mpaka mwezi wa 12, lakini 16 wamecheza, na wanaanzia level ya vijiji, vitongoji, vitongoji kwa vitongoji, vijiji kwa vijiji, kunapata bingwa, tunampa jezi, unakuja kata, tunapambana, tunakwenda tena level ya jimbo, kwa maana timu zote unapata timu moja nzuri katika competition, na tumefanya hivyo kila mwaka. Na ukitaka kujua kwamba tuna dhamira ya dhati kwamba haiwezekani utoe jezi kwenye vijiji karibu 70. Yaani kila kijiji unapeleka jezi vijiji 70, na unajua thamani ya jezi karibu 200,000, 150,000, na ni jezi ambazo zina ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunatoa vijiji vyote, tumetoa. Tumekuwa tunafanya hivyo kila mwaka, na mwaka huu tumefanya hivyo kwa vijiji karibu 70, tumewapa vifaa vya michezo kwa maana kila kijiji. Lakini pia tumetoa mipira hii ambayo mpira karibu mipira mitatu mpaka minne kwa kila kijiji. Sasa unaweza kuassume kwa kila mwaka unafanya hivyo, na tumefanya hivyo mwaka 16, tumefanya 17, tumesupport timu ya Ziba ikashiriki ligi ya ilikuwa ligi daraja 3. Tukaisupport kwenye level ya wilaya, tukawa mabingwa, tukaingia katika level ya mkoa, tukawa nafasi ya pili, lakini kwa sababu ya uongozi haukuwa mzuri wa shirikisho la mpira pale, waliondoa karibu timu zote, wakaja kuipa nafasi ya 5, wakawa ndo mabingwa. Ile timu iliyoshika nafasi ya 5 ikawa ni JKT Msange ambayo ikaelekea kupambana katika level zingine. Haya, mwaka jana tulikuwa na timu inaitwa Manonga Queens. Kwa upande wa kina dada tuliwachukua wanafunzi ambao wanasoma katika zile shule za sekondari za wilaya ya Igunga, lakini pia tukachukua na Watabora tukawachanganya. Tukapata timu nzuri ambayo ilicheza level ya wilaya ikawa mabingwa, tukacheza level ya mkoa tukawa mabingwa, tukaja level ya taifa tukashiriki ligi daraja la kwanza ambapo tulicheza hapa Karume. Na uliweza kuona tuliwafunga timu moja inaitwa Viva, lakini pia tuliwafunga timu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu ya Ruangwa, tulipiga goli 3.
Na mechi ya mwisho ambayo tulitakiwa tu qualify, tulitakiwa tuwafunge TSC ya Mwanza. Tukatoka nao draw 2-2. Kwa hiyo final score, maana final results tukaonekana sisi tumepata na pointi 7 sawa na TSC, lakini tulizidiwa idadi ya magoli. Wao wakawa na magoli 14, sisi tukawa na magoli 8. Kwa hiyo pale tukaishia hapo. Lakini mwaka huu tena tumekuja na hayo hayo mashindano ya vijijini, tena tumeanza kwa level ya vitongoji, wamepambana, wamekuja level ya vijiji. Sasa hivi mabingwa tumewapa zawadi. Sasa hivi wanaelekea kwenda kwenye ligi ya kata, na mabingwa kata wameshapatikana karibu kata 13, bado kama kata 5 hazijamaliza. Tukimaliza hapo tunaenda tena ligi ya jimbo zima. Lakini at the same time kuna mashindano ya secondary schools kwa shule zote ambazo ziko ndani ya jimbo la Manonga. Wanacheza na wao mashindano ya mpira wa pete, lakini pia wanacheza mpira wa miguu. Na washindi tunawapa vifaa, na tumegawa vifaa vya michezo kwa shule zote kwa maana ya mipira, jezi pamoja na mipira yote kwa maana basketball, volleyball, netball. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao unaakisi uwekezaji katika jimbo kwa maana ya kuibua vipaji. Na ingelikuwa ni swala tu la kisiasa, maana tulikuwa tunafanya mwisho wa labda uchaguzi mwakani ndio tunafanya. Lakini unaweza kuona 18 tumefanya, 17 tunafanya, 16 tunafanya, 15 tumefanya.
2019
Kwa hiyo unaweza kuona kuna mwendelezo. Na kuna wachezaji tayari, kuna wengine wako Azam walikuwa wanacheza ile timu kikosi cha pili kile cha under 20 ile Uhai, nimewaona pale Dodoma kwenye Uhai Cup. Toka Igunga, lakini wengine nimeona stand, wengine wako Mbao, wengine wako, kwa hiyo wamekuwa, wengine wako Njombe, wengine walikuja Singida. Kwa hiyo wanatoka vijana tunakutana nao kule mitaani.
Hongera sana. Yote kwa yote, mipango endelevu ya Manonga Tabora ikoje?
Kwa ujumla mwaka huu pia tumejipanga kwa timu ya Ziba kusupport, kuona kama inaweza tena kurudia yale iliyofanya mwaka 2017, kama itaweza kurudia katika na performance yake. Tumejiandaa ili tuwe katika tuchukue ubingwa wa mkoa, lakini pia tuingie katika kutafuta nafasi ya kushiriki ligi daraja la pili ili tuweze kwenda kwenye hiyo ligi kuu siku za usoni. Kwa hiyo mipango tumeanza sasa, lakini tunaamini miaka 5 mbeleni tutaonesha kuna kitu kitaibuka pale kwetu.
Haya bana, kuna kitu kitaibuka kwa maana ya Manonga ambacho kinahusiana na mpira wa miguu. Ni jitihada za wazi kabisa ambazo zinafanywa na mbunge wa jimbo hilo Seif Khamis Gulamali akitaka kunyanyua mpira wa Tabora. Kumbuka Tabora ilikuwa ikitisha enzi zake, lakini sasa hivi mambo kidogo yameenda mrama. Kwa hiyo wadau wa Tabora wanajipapatua namna hiyo kuhakikisha kwamba Tabora inarejea kwenye ubora wake. Na kwa kumalizia nikukumbushe tu kwamba mechi ya Stars na Sudan ni Jumapili hii saa 1 usiku kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mimi naitwa Ahmed Ali, asante Rashid Seif, asante na Said Khamis Gulamali. Nashukuru sana, na utakuwa Manonga, utakuwa Taifa Jumapili?
Taifa utakuwa Jumapili, yes.
Taifa, Vizuri sana. Basi sawa, usiku mwema.
Asante.